Askofu, mtumishi wa Mungu, kwa kipindi hiki ambacho taifa liko kwenye majonzi au taifa lipo kwenye mchakato wa kupambana na janga hili la CORONA ambalo limeleta mtikisiko sana duniani, lakini Tanzania hatuna uoga wala hatuna hofu, labda tu wachache wenye hofu. Ungependa kusemaje kwa wachungaji ambao wamekaidi ujumbe huu ambao Mungu amekupatia mwaka huu, na huu ni mwezi wa 5? Ungependa kuambiaje kulingana na janga hili? Pia ungependa kuambia, je, lina uwezekano kwamba ni pigo kwenye ujumbe huo au ni Mungu anaongea na Tanzania pia kwenye ujumbe huo?
Mimi siwezi kusema ni pigo, lakini mimi ninaangalia kile nilichopewa. Nilichopewa ni kwamba niombe na watu ambao wanajitambua kwamba wamepoteza. Sasa kama mchungaji yupo au mtume yupo au nabii yupo au mtumishi mwingineyo yupo ambaye anajua kwamba anapofanya kupitia jina la Yesu, lakini nyuma yake kuna ajenda ya agano ambalo sio Yesu, huyu ninamwomba anaposikia sauti kama hii, nataka fanye haraka, kwa maana nimepewa kuombea watu hawa mwaka huu mzima. Ndio maana sikupewa siku mbili au tatu au miezi kadhaa, ni mwaka mzima. Kwa mpaka sasa hivi hujachelewa. Kama upo mtu ambaye umekutana na ujumbe huu, ni bahati yako. Hivi tunavyozungumza, kipimo nimesema kwamba pima mwenyewe katika CORONA hii, kwa maana wachungaji wamepigana vikumbo. Kuna wachungaji wameenda kushoto, kuna wachungaji wameenda kulia, kuna wachungaji wengine wako neutral, hawajulikani kushoto wala kulia. Hiki ndicho kipimo ambacho utaona akina Yona hapa. Lakini nakushauri sasa, wewe kama Yona alipona, aliweza kutubu katika kuelekea njia ya Mungu, akamlingana Mungu, na Mungu ndipo akaweza kufika mahali kumtimizia yale aliyokuwa amekusudia, kwamba akamtuma, hakuweza kumwangamiza, akaenda Ninawi hata akatimiza kazi ile ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Hata sasa wewe ambaye ulikuwa umekengeuka kwenye maagano tofauti na Mungu, kama Yona aliyetubu, njoo tubu, nitakuombea, wala usinidharau, nitakuombea. Maana mimi mwenyewe niligombana na kitu kama hicho, nisema kuna watu wazito, kuna watu wana mapesa yao, wameshashiba, hawana haja ya kuombewa. Lakini nikaonya kwamba waite watakaodharau wache, watakaokubali waje, waombee ili wapate kutoka, waende Ninawi ambako Mungu amewakusudia, wakahubiri Injili au wakaongoze neno la Mungu. Sasa kule Ninawi ni kwamba ni kwenye wito wako, ni kwenye ule upako wako ambao Mungu alikuwa amekukusudia, uliouacha, unarudia tena. Hutakufa bali utaishi ili uisimulie matendo makuu ya Mungu. Na kushauri wewe utakayesikia, una bahati, ukipuuza hutamlaumu Mungu tena katika hili. Amen.
Amen. Asante Askofu, Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji, umeshasikia mchungaji unayetizama KSTV, mtumishi wa Mungu yeyote unayetazama KSTV, ikiwa ni mwinjilisti, mchungaji au nabii, mtu yeyote unayetazama KSTV, haya ndiyo yaliyojiri kwa nyakati hizi na majira haya, ambapo tayari Mungu alisema na mtumishi wake hapa mwaka huu ulipoanza, na leo anazidi kusisitiza. Huu ni mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Kama unasikia na unasikia moyoni mwako kuja kuomba na mtumishi wa Mungu, basi usisite, njoo akuombee. Amepewa mafuta haya, amepewa ujumbe huu ili aweze kukuombea. Usipuuze na usisite kuja. Ni hapa Sinai Pentecostal Center, tupo Kimara Temboni, Dar es Salaam. Kwa simu namba atakayo itaja, ukipiga utapokelewa bila shida yoyote, utakaribishwa kwa amani. Ni kanisa la Pentekoste. Napenda askofu, taja namba yako sasa kwa mchungaji anayekutizama ili tumalizie.
Asante, na niombe kuna mambo mawili. Nitaje simu yangu Kwa maana wengine katika ulimwengu mzima, ndio maana corona iko dunia nzima, kwa maana KSTV inatembea dunia nzima, na watu ambao wanachukua wengine hawajui Kiswahili, lakini wale watakao kuwa wamejua Kiswahili watawasaidia wale wasiojua Kiswahili. Na namba yangu ni 0767 91 90 56. Na namba ya pili Airtel 06 92 42 93 36. Naomba nisiwasahau watu wa muhimu sana, Wakristo au wasio Wakristo. Mungu alinipa hili. Nilikuwa nasema kwamba naanzia kwenye madhabahu, lakini nilipewa na watu wote wengine. Mambo mawili, kuna Wakristo na wasio Wakristo. Nimeanzia madhabahuni kwa wachungaji. Uponyaji unaanzia kwa watumishi wa Mungu, lakini favor nyingine kwa Wakristo wote na wasio Wakristo, kwamba huu mwaka kwa dunia nzima na Tanzania, mlio na bahati, sauti hii imekuja, ni kwamba Mungu anataka watu ambao wamemkataa Yesu warejee kumkubali Yesu. Na kwa sababu hiyo basi Mungu anategemea kuwaponya na mambo makubwa. Ndio maana sasa mambo kama haya, kama hujamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, janga hili la corona ni bahati sana kupona, na ukipona ni bahati yako. Kuna janga kubwa zaidi ambalo litakusumbua. Mungu ametaka kwamba huu mwaka 2020 uwe ni mwaka wa neema kwa watu ambao watasikia na kunyenyekea. Na watu hawa ambao ninataka kuomba pamoja nao ni kwamba kuna matatizo watu wengine, matatizo sugu ambayo wameshindwa waende wapi. Mungu amesema wakisikia sauti hii, watu ambao wamefika mahali wameteseka, Mungu anataka kuwaponya. Mwaka huu sio wa kuteseka, mwaka huu sio wa kufa, mwaka huu ni wa kupona, mwaka huu ni wa kuokoka, mwaka huu ni wa kumwona Mungu. Sio mwaka wa kumwona shetani, sio mwaka wa kuona corona, ni mwaka wa kuona wokovu na ukombozi wako. Hii ndio ahadi ya Mungu, na ninasema corona ni ugonjwa, na Mungu aliniambia kwamba nitakwenda kuombea wagonjwa ambao sio watumishi. Watumishi ugonjwa wao ni utumishi katika wito wao, lakini Wakristo na wasio Wakristo ni ugonjwa wa kutokuokoka, na Wakristo ugonjwa wa kumwacha Yesu. Walikuwa wameokoka lakini wameacha wokovu. Ni kwa sababu gani? Wamepita katika majanga mengi, katika matatizo mengi, katika magonjwa mengi, wamefika mahali wamekosa matumaini. Mungu amesema muje sasa, nitaomba pamoja na ninyi, nitawaombea ili mpate kuweza kukutana na mkono wa Mungu, na huruma ya Mungu itakuwa juu yenu. Mtakwenda kupokea uponyaji. Hutakuwa na msiba tena, hutakuwa na ugonjwa tena, hutakuwa na dhiki yako hiyo tena. Alimadam, nitafute sasa kwa namba hiyo. Eleza, najua hutaeleza mambo mengi ulionayo. Mimi nitakuhoji maswali kadhaa ambayo mimi Mungu ataniongoza kwa Roho yake Mtakatifu. Nitakuombea wewe. Mungu anakupenda, usife mwaka huu wa 2020. Hebu pambana wakati huu, Mungu asije akakuacha ukaenda na corona. Bwana kubariki sana, Bwana kuinue. Kama utanisikia na kutii, utakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji wangu wa KSTV. Huyu ni Askofu Edward Amos Kalinga wa kanisa la Sinai Missions International, na amepewa ujumbe huo mzito ambayo amekufikishia. Ni kwa watu wote, lakini anaanzia madhabahuni, ambapo hapo ndipo kwenye chemichemi za Mungu. Alafu wengine wote mna uwezo wa kupiga simu mkihitaji msaada wa ushauri na maombezi. Yupo kwa ajili ya kazi hiyo. Piga namba hizo alizozitaja, utapokelewa. Kama uko Dar es Salaam, sogea hapa. Kama uko mikoani, unaruhusiwa pia kuja. Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki sana.
Na duniani kote,
Na dunia yote, mahali popote wanapotazama, basi unaweza ukatumia namba hiyo WhatsApp unatumia namba hiyo hiyo, lakini piga simu pia namba hiyo inapatikana.
tuma simu.
Asante, Mungu akubariki sana. Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV hapa Dar es Salaam, Tanzania. Amen. Bye bye.
Tunawapenda wote, karibuni kwa jina la Yesu.
We love you all.